Habari zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu vipindi vyetu vinavyoendelea katika peji zetu za Instagram, mkiwa nami si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba kutoka PBA Pioso Pemba. Tangazo kwa wakazi ambao mpo hapa Marekani mnaoishi kinyume na sheria na wale ambao mmejiripua kwa kesi za kishoga, angalieni email zenu sasa hivi, huenda tayari mshatumiwa, wamezikenseli zote kwa kuamini kwamba jinsia ni moja tu. Na kwa wale ambao mmejipiga kwa kutumia kesi za kisiasa, angalieni email zenu, tayari wanaanza kutuma email za kucancel hicho ulichokiomba na kujiandaa kurudi kwenu. Idadi ya Watanzania ambao wamewekwa detention sasa hivi imefikia 61 na bado wanaendelea. Habari hii nimekuja kuitangaza hapa kuwa muwe makini sana Watanzania wenzangu ambao mnaishi hapa. Tayari wameanza deportation ya aina yake. Walivamia New Jersey Fish Market wakakamata baadhi ya watu, na wamevamia maeneo ya Manhattan, na tayari wameanza kuwa email mabosi wenye makampuni mbalimbali kuwa taarifu kwamba watakwenda hapo kwa ajili ya msako mkali. Mimi kama mtangazaji tayari bosi wangu ameshamu email na kumtaarifu kwamba tunataka kuona vipande vya wafanyakazi wako na ID zao. Leo hii nitakapokwenda kazini, natakiwa nipeleke vitu vyangu, ID pamoja na mambo mengine, ili yatolewe photocopy kwa ajili watakapofika pale iwe tayari bosi wangu wanavyo. Kwa wale wanaokaa kwenye mabasement na hawana makaratasi, mnaombeni sana msije mkatoka, mkae humu humo, msije mkenda mkatafuta apartment sasa hivi mkasokotana, kwa sababu wataingia nyumba hadi nyumba pia. Lakini wanakuwa hawa malandlord hawasemi kama wako na mabasement, kwa sababu wanapokamatwa sheria ni kubwa sana. Yaani anafungwa kwanza, nahisi atapelekwa pabaya kuonekana kwamba anazitumia basement kuweka watu bila vibali. Kwa hiyo walokuwako kwenye mabasement, endeleeni kuminya huko huko, musije mkakurupuka mkakimbilia huko Seattle mnakokwenda kutafuta hizo kazi zenu mnazokwenda kuzifanya. Jamani, muwe waangalifu mnapokwenda katika masafari yenu. Wanazingira barabarani, wanavamia maofisi, lakini kwenye maofisi wanatoa taarifa kabla hawajenda, wanawa email mabosi kabla hawajafika pale. Mabarabarani wanazingira kukamata wale ambao wanatembea. Kwa hiyo uwe very serious unapowakuta, usicheke. Wakikusimamisha jifanye hujui English, we tambaa. Yaani ni mwendo wa ngiri meno nje. Deportation ipo na ipo kubwa sana jamani. Wa Tanzania ambao mnaishi hapa Marekani, deportation imeanza kwa upande wa huku kwetu, imeanza Manhattan, New Jersey na bado inaenda East Brooklyn, na huku maeneo ya Canarsie sijui itaanza tarehe ngapi, lakini tayari tushadaiwa ID kwenye sehemu zetu za kazi pamoja na vibali vya kuonesha kwamba work permit tunaita kwamba umeruhusiwa kufanya kazi hapa United States of America.